I and all community of Yala Swamp, we have been petitioning the Lake Agro Company towards our farm, which he trespassed into. And now it has come a point where we have now decided to go and follow the law. Because as he entered that farm, he did not follow the structure of the law. There was no public participation done. He just came in and started plowing, planting sugarcane and water views without our consent. So our prayers towards our farm is that now we want justice through our courts to stand on behalf of the people, because we are the people of this area and this is our land as per the constitution. It was gazetted in 1970 to be a community land for the people of Yimbo and Alego. So here we stand today that we have taken Rai to court on a trespass notice that he should vacate our farm. So we stand to our prayers that less facts and reality be seen amongst our people so that we can get our land and get use of it.
Tulikuwa tunalima, tunapata chakula nyingi hapo. Hata watoto wetu walikuwa wanasoma kwa sauri ya hii shamba. Sasa vile huyu mzungu Muhindi alipokuja ametunyang'anya shamba, ati anapanda miwa. Hii miwa inapandwa na hiyo miwa hata hatuwezi kupata chakula watoto wakule. Hiyo miwa ipikwi, hata pale pa kusiaga hiyo miwa haiko hapa karibu, inapelekwa huko Kabras. Sisi hatuoni hata faida ya hiyo shamba. Watu wengine wameleta hapa tu, watu wa Kabras wanafanya kazi. Hata ukienda kuuza cha mboga yako wanataka ya shilingi 5, shilingi 10. Hata wana chura wanaweza kutuendesha nazo. Tuna shida sisi wanawake ambao tukoishi hapa Kadenge. Tuna tabu. Tuwakuomba tu nyinyi serikali mtuangalilie. Watoto wetu wanapata tabu. Watoto hata hawezi kwenda shule kwa sababu hatuna pesa kupeleka watoto shule.
Shamba la Yala unajua mambo yake na kuna kizungumkuti. Tafadhali saidia wananchi. Yule mnyakuzi ambaye ako pale, kumepandwa miwa na miwa ni kitu cha njaa, akisaidii wananchi. Ama wananchi si hivyo?
To our governor, James Orengo. Now we as community, we are struggling to get this our farm to our hand. And yet you are there seeing us, not bothering. Your time will come for you to come back to us, requesting something the way we are now requesting you to come and help us here. And you are just listening.